Hello, karibu endelee kujifunza, na hapa tutaona maana na matumizi ya kauli ambayo ni don't judge a book by its cover. Don't judge a book by its cover. Don't judge a book by its cover. Tutaenda hatua kwa hatua. Don't judge peke yake inamaanisha usihukumu. Don't judge. Na hii judge ina maana kadhaa ikiwemo hukumu ama pia inaweza kumaanisha hakimu. Judge. Ile don't judge, usihukumu. Lakini pia hii usihukumu ni sana kusema usitoe hitimisho ama usitoe uamuzi kuhusiana na jambo fulani. Kwa kujaji kitu fulani ni kama hivi nilivyosema kuhukumu, ama pia inamaanisha kufanya uamuzi fulani kuhusiana na jambo fulani. Lakini pia tunaweza kusema kutoa hitimisho la jambo fulani au hitimisho katika jambo fulani. Kwa hapa don't judge a book ni sana kusema usihukumu kitabu ama usitoe uamuzi fulani kuhusiana na kitabu ama usitoe hitimisho kuhusiana na kitabu ama usipate mtazamo fulani kuhusiana na kitabu. By its cover. Cover kama ambavyo imezoeleka kutumiwa hasa kwenye simu, cover ya simu ama makava ya simu. Nadhani ni neno maarufu sana kuhusiana na simu, cover ya simu. Cover inamaanisha funika, pia itamaanisha kifuniko. Kwa hiyo cover ya simu kwa tafsiri rahisi tunaweza kusema ni kifuniko cha simu ama kile kinachofunika simu, ikiwa inamaanisha ile simu nzima katika ukamilifu wake, kile kinachokuja kufunika pale upande wa nyuma, ile ni cover. Kwa hiyo cover, kifuniko. Sasa kwa upande wa kitabu, cover nayo itakuwa ni kifuniko, lakini kwa maana ya ile sehemu ya juu ya kitabu au ile sehemu ya juu lakini ya kwanza ya kitabu. Maanake unapoenda kununua kitabu kuna pale ambapo unaangalia ambapo kutakuwa na jina la kitabu, wakati mwingine kutakuwa na jina la mwandishi, wakati mwingine kutakuwa na picha ambayo inaashiria kile hasa kilichobebwa katika kitabu husika. Kwa mfano kama ni kitabu cha hisabati, utakuta labda pale kuna mahesabu hesabu yamewekwa pale, ama kuna kanuni kanuni za hesabu zimewekwa pale, kuna maumbo maumbo yamewekwa ile sehemu ya juu ya kitabu, ili hasa imvutie yule anayenunua ama yule anayetakiwa kusoma, kutoa kama ushawishi kwa yule anayetakiwa kusoma, ama kwa msomaji ama kwa mnunuzi. Kwa hiyo its cover ni sana kusema cover yake ama kifuniko chake. Kwa hiyo don't judge a book by its cover, kwa tafsiri ya moja kwa moja ya hayo maneno tutasema usihukumu kitabu ama usitoe hitimisho kuhusiana na kitabu, usifanye uamuzi fulani kuhusiana na kitabu kwa cover yake ama kwa kifuniko chake, nikiwa namaanisha ile sehemu ya juu ya kitabu, ile sehemu inayotambulisha kitabu husika. Maanake usikiangalia tu kitabu kwa juu alafu ukaamua kwamba kitabu hiki kiko hivi. Hiyo ndiyo hasa imemaanishwa katika ujumbe huu kwa tafsiri ya moja kwa moja ya hayo maneno. Lakini ule ujumbe wa msingi unaobebwa na kauli hii ni kwamba usitoe hitimisho kuhusiana na jambo kwa kuliangalia juu juu, ama usitoe hitimisho kuhusiana na kitu kwa muonekano wake wa nje. Kwa mfano, usitoe hitimisho ama usitoe pendekezo la mwisho kuhusiana na mtu kwa kumwangalia tu vile alivyo kwa muonekano wake labda wa nje, ama kwa kumuona tu na kumfahamu juu juu bila kujua undani wa mtu husika. Kwa mfano, kuna mtu unaweza kumuona tu juu juu afu ukasema labda huyu atakuwa mwaminifu ama huyu hatakuwa mwaminifu. Unaweza kumuona kwa juu juu na ukasema huyu atakuwa ni mwizi, kumbe yumkini sio. Huyu atakuwa labda ana tabia nzuri, kumbe sio, kwa sababu tu ya yale mambo uliyoyaona kwa nje kuhusu yule mtu, ama yale mambo uliyoyaona kwa juu juu ama kuyasikia kwa juu juu bila kuingia ndani kuhusiana na mtu husika. Ndicho hasa kimemaanishwa katika ujumbe huu, don't judge a book by its cover. Maanake usitoe uamuzi ama usitoe hitimisho la kitu ambacho hujajua undani wake, kwa sababu yawezekana undani wake ukawa ni tofauti na vile ambavyo kitu hicho kinaonekana kwa nje ama kimetambulishwa kwa nje. Kwa don't judge a book by its cover, ikiwa na maana kwamba ili uweze kukijua vizuri kitabu, uweze kutoa hitimisho zuri la kitabu, kisome, ingia ndani ukisome kwa kina, ndipo utapata hitimisho la kitabu husika. Kama vile kwa mtu kwamba usimwone tu juu juu alafu ukatoa hitimisho kuhusu mtu husika. Mfahamu vizuri, mfahamu kwa undani, ndipo unaweza kutoa hitimisho Kuhusu mtu husika. Na sentensi kwa mfano inaweza kuhusisha labda watu wawili. Kwa mfano mtu akasema kwa mfano, "Don't stay close to that guy, he can steal your phone. Don't stay close to that guy, he can steal your phone." Alafu mtu akajibu akasema, "Don't judge a book by its cover." Yaani hapa anazungumziwa mtu, lakini kauli iliyotolewa ama mtu aliyejibu akatumia kauli ambayo inahusisha kitabu. Don't judge a book by its cover. Hapa ameambiwa kwamba don't stay close to that guy, he can steal your phone, ikiwa inamaanisha usikae karibu na huyo jamaa, anaweza kuiba simu yako. Don't stay close to that guy. Usikae karibu na huyo jamaa, ama usibaki karibu na huyo jamaa au na yule jamaa. He can steal your phone, anaweza kuiba simu yako. Na hii kauli imetolewa na mtu ambaye yumkini kwa mwonekano wa yule jamaa ana mwonekano wa mtu anayeweza kuiba simu, lakini huyu anayejibu anasema don't judge a book by its cover, akiwa anamaanisha kwamba yule mwonekano wake, usimhukumu yule mtu kulingana na mwonekano wake, usihitimishe kwamba anaweza kaiba simu kulingana na mwonekano wake ama kulingana na vile alivyo, ikiwa na maana kwamba huyu anayejibu yumkini anajua undani wa yule mtu kwamba yule mtu sio mtu anaweza kumdhuru ama sio mtu anayeweza kumuibia. Lakini hiyo don't judge a book by its cover wakati mwingine haitumiki tu hivyo moja kwa moja, bali baadhi ya watu wanaweza wakaiongezea vitu. Kwa mfano, mtu anaweza akasema it's not good to judge a book by its cover. It's not good to judge a book by its cover. Hiyo it's not good inamaanisha si vema ama si vizuri. It's not good to judge a book by its cover. Si vizuri kutoa hitimisho kuhusu kitabu au hitimisho la kitabu kwa cover yake. Nadhani nikisema hivyo tu kwa urahisi unanielewa kulingana na yale maelezo yote niliyotoa kuhusiana na don't judge a book by its cover. Kwa hiyo it's not good to judge a book by its cover, si vyema, si vizuri kutoa hitimisho ama kuhukumu ama kutoa uamuzi kuhusiana na kitabu kwa cover yake. Lakini pia mwingine anaweza kusema kwa mfano, you shouldn't judge a book by its cover. You shouldn't judge a book by its cover. Na hiyo shouldn't, ama kwa matamshi mengine utasikia watu wakisema shouldn't, hicho ni kifupi cha should not. Kwa mtu anaweza kusema pia you should not judge a book by its cover, ila kwa kifupi you shouldn't judge a book by its cover, ambayo inamaanisha hupaswi. You shouldn't ama you should not inamaanisha hupaswi ama hutakiwi. Kwa hiyo you shouldn't judge a book by its cover inamaanisha hupaswi kutoa hitimisho la kitabu kwa cover yake, ama hupaswi kuhukumu kitabu, ama hupaswi kutoa uamuzi kuhusiana na kitabu kwa cover yake. You shouldn't judge a book by its cover. Nadhani hicho kilichoongezeka hapo kinaweza kukusaidia kujua kwamba ile don't judge a book by its cover unaweza ukaijibu kwa kutoitaja tu yenyewe moja kwa moja, bali kwa kuongeza vitu vingine kama hivyo ambavyo nimesema hapo, it's not good to judge a book by its cover ama you shouldn't judge a book by its cover. Yote hayo yanaweza kukusaidia. Kwa hiyo kama hata una kitu kingine ambacho unaweza kukiweka ambacho hakita athiri ile maana ya don't judge a book by its cover, unaweza kukiweka pia ili kuboresha kauli hiyo katika matumizi ya Kiingereza. Cover. Ikiwa umejifunza kitu ambacho kimekusaidia, unaweza ukashare na mwingine pia ajifunze hiki ambacho umejifunza wewe hapa, na endapo kuna kitu labda hakikueleweka vizuri sana katika kauli hii ambacho nadhani labda kingefafanuliwa zaidi, basi ungeelewa. Unaweza kaandika sehemu ya comments kipi ambacho unadhani kingefafanuliwa zaidi kuhusiana na hii kauli, ungeelewa vizuri zaidi. Lakini pia kama unaona una haja ya kufanya mazoezi ya kuunda sentence kwa kutumia kauli hii, unaweza ukaunda sentence, weka sehemu ya comments ili upime ni kwa kiasi gani umeielewa na unaweza ukaitumia katika mazungumzo ya kawaida ya Kiingereza.